Nataka kuhubiri kuhusu nguvu ya Roho Mtakatifu. Sorry? 24 Luke. Luke. Sorry, Luke 24:49. Luke 24:49. Amen. Naomba nichague mtu mmoja atakuwa akisoma kwa Kiswahili, mmoja tu, na apewe microphone. Mmoja mwenye anajua kusoma vizuri na Kiswahili akuwe chonjo, atakuwa anasoma na microphone iwe karibu karibu na yeye. Amen. Si neno la Mungu ni tamu sana? Si ni tamu sana? Amen. Karibu sana msomi. Oh. Bas, asante. Maendeleo iko hapa mzuri sana. Naona, najiona ni kama niko IGM. Amen. Wow. Bas, kumbe mama haina haja. Haina haja, asante sana. Tuko na tunasoma sisi wote, sawa? Amen. 1 2 3. Natazama nawaletea juu yenu tifu. Ni mtu, sio kitu. Ni mtu ambaye anaoperate katika nyanja mbili. Nyanja ya kwanza ni nyanja ya kiroho na nyanja ya pili ni nyanja ya hali ya kawaida. Sawa sawa. Na huyu ni wa muhimu sana kwa kanisa na kwa maisha ya Mkristo. Wa muhimu sana. Hakuna kitu hata moja unaweza ukafanya kwa ulimwengu wa roho kama haujazwi na Roho Mtakatifu. Hakuna. Wakati nilikuwa naomba Mungu anipatie neno nitakuja kusema hapa, ndio usiku akaniamsha saa 8 akaniambia soma Luka 24 na 49. Amen. Huyo ndiyo nataka nizungumze kuhusu ili upate kuelewa. So Bible inasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi. Lakini kuna neno kwa Kiingereza ambalo haliko kwa Kiswahili, na mtaniruhusu nisome kwa Kiingereza ili tupate hilo neno. And behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry. Tarry. Tunaona hiyo neno. Tarry inamaanisha lakini ngojea. Huyu ni nani anaongea? Huyu ni nani anaongea? Anaambia kina nani? Amen. Anaambia wanafunzi wake. Sasa Yesu amekaa na wao hapa na muda wake wa kutoka duniani umefika. Na wakati aliwaambia muda wangu wa kukaa na nyinyi mwili kwa mwili umefika, nataka nirudi kwa Baba. Kukawa na tension. Wanafunzi wakaanza kubabaika. Hey, itakuwa namna gani sisi kuoperate bila wewe? Tumeona vile umekemea pepo kwa watu, tumeona vile ukifufua wafu, tumeona ukipatia watu chakula, Tumeona ukifanya mambo makubwa, itakuwaje uondoke na sisi tutakaa namna gani? Ndio akawaambia msijali, endeni Yerusalemu kwa chumba cha juu, Acts chapter 2, na mungoje hapo, nitawatumia msaidizi ambaye atawasaidia kufanya yale nilikuwa nafanya, na nyinyi mtafanya hata zaidi ya vile mimi nilifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu anawachilia nguvu mpya juu ya kanisa na juu ya wanafunzi, na kazi ya hiyo nguvu ni ili wafanye miujiza, wafanye huduma na wafanye zaidi ya vile ambavyo Yesu alifanya. Basi inamaanisha ya kwamba kama Yesu alifufua Lazaro ambaye alikuwa amekufa kwa siku ngapi? 4. Inamaanisha sisi tunaweza fufua mfu ambaye amekufa kwa mwaka na arudi awe na uhai. Nisaidie kusema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo muumini yeyote ambaye ameokoka lazima ajue na atamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Tumechoka. Amen. Sikiza hiki tunasema. Mimi binafsi nimechoka na makanisa ambayo haina nguvu za Mungu ndani yake. Hata wewe umechoka? Mbona sasa mnanyamaza, mnanilenga? Hata wewe umechoka? Halo? Mbona hatumanifest ile nguvu ambayo Yesu alituachia? Mbona hatumanifest? Uliza jirani, shida iko wapi? Hiyo nguvu. Naomba tu msinikasirikie leo. Mungu nisaidie. Saidie hapa leo. Now, tarry to Jerusalem. Ngojeni mjini pale. Na Yesu alipowaambia hivyo, hakuwaambia saa ngapi na kwa muda gani. Si hiyo imefichika kwa maandiko? Inamaanisha walikuwa na kiwango ya juu ya utiifu kwa neno ambalo waliambiwa. Itakuwaje uambiwe ati mtu nikwambie enda Migori uningoje. Nitakuwa specific. Enda Migori pale Family Bank uningoje. Haujui ni saa ngapi na muda gani. Kama hauna roho ya utiifu itakuwa ni vigumu. Amen. Na Bible nasema wakatii neno wakaenda Yerusalemu kwenye chumba cha juu wakangojea. Kungojea kwao haikukuwa kukaa kwa ndani ya room na kuanza kupiga gumzo na kuzungumza. Hapana. They were waiting, at the same time they were praying. Tuko pamoja? Niongelesheni, tuko pamoja? Ambia jirani, ngojea.
Now, angalia hii, angalia kitabu yako ya Isaya vile inasema. Angalia kitabu yako ya Isaya vile inasema. 40:31 inasemaje? Inasemaje 40:31? Ha? 1 2 3. Aha. Then aha. Haleluya. Bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu. Haleluya. Oh, kumbe namaanisha there is power in waiting upon the Lord. Kumbe ni hivyo. Kama basi wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, then kuna nguvu ambazo huwa zinaachiliwa kwa wale wamngojeao Bwana. Na hiyo nguvu Bible inaita eti sio nguvu mzee, ni nguvu mpya. Nani anapenda vitu vipya hapo? Unapendanga vitu mpya mpya? Inua mkono kwa unapenda vitu mpya mpya. Nani anapendaga vitu mzee mzee? We ni ma second hand tu, mzee mzee, unapenda vitu mzee, inua mkono juu. Roho Mtakatifu ni nguvu mpya, na hiyo nguvu mpya inaposhuka ndani ya mwanadamu ama Mkristo, maisha yako inabadilika. Hauwezi ukawa a carrier of strength and you remain the same. It cannot happen. Wanafunzi walingojea Yerusalemu, na Bible inasema kwa kitabu ya Matendo 2, all over a sudden, punde si punde, ardhi ikatingizika, mtetemeko ikapiga nchi, na nguvu za Mungu zikashuka. Unaona sasa hii nguvu kwa kitabu ya Matendo ya Mitume 2 iliposhuka, ardhi ilifanya nini? Unafikiria hiyo ni jambo ya kawaida? Amen. Haleluya. Sasa kama Roho aliposhuka ardhi ikatetemeka, je, hiyo kwa kaugonjwa inasumbua mwili yako ni nini mbele ya nguvu za Mungu? It's nothing. Hello? It's nothing. So wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama nini? Unaona mahali Mungu anakuweka. Amina. Unaona mahali Mungu amekuweka. One, nguvu mpya inakuja ndani yako. Number 2, utapanda kwa mabawa kama Mungu analinganisha kanisa na tai. Kwa sababu gani? Tai ni ndege, ni mfalme katika ufalme wa mandege. Are you getting what I'm saying? Tai ni mfalme katika ule ufalme wa wanyama wanaitwa ndege. Sasa Mungu anasema ukiningojea mimi, nitakusababisha ukuwe kama tai ambaye maisha yako itakuwa ni maisha ya juu wala si ya chini. By the power of waiting upon the Lord. Hii ndio kitu imefanya Wakristo wengi wana compromise kimaisha kwa sababu hawana uwezo ya kungojea muda na wakati wa Mungu ili Mungu atembee katika maisha yao.
Wengine wanaona kana kwamba Mungu amechelewa. Ambia jirani, Mungu huwa hachelewi. Anakujanga kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Pengine uko hapa umeolewa na umekaa kwa ndoa kwa muda na hujapata mtoto mpaka menopause imeingia. Nataka nikwambie, kulingana na vocabulary ya Bible ama Yesu ama Roho Mtakatifu, mbinguni hatujui lugha menopause. Mungu akiamua kuingia kwa maisha ya mtu, anaenda more than what we imagine, more than what we think. Amen. Nani alijua? Si mnajua Sara alikuwa na miaka ngapi? Alikuwa na miaka ngapi? Wamama semeni haleluya. Alikuwa na miaka ngapi? 90. Alizaa hakuzaa? Hiyo kulingana na hali ya madaktari inawezekana? Watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatafanya nini? Hawa ni watu wa aina gani? Hawa ni watu wa aina gani? Wamngojeao watakwenda kwa miguu wala hawatafanya nini? Hii ndio kazi ya Roho Mtakatifu. So now listen, sikiza. Roho Mtakatifu ni nani? Andika kama unaandika. Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu ndani ya muumini. Amen. Are we together? Is the power of God in a believer's life. Ai, mimi napenda hiyo. Mimi napenda hiyo. Mimi napenda hiyo. Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu ndani ya maisha ya. Umesikia hiyo? Ha? So kama umejazwa na Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu ziko ndani yako. Warumi Paulo anasema kwamba that I may know him and the power of his and the same power, na ile nguvu ambayo ilimfufua Yesu kutoka kaburini inaishi ndani ya. Hallelujah. So the Holy Spirit is the power of God in a believer's life. Sasa ili upate kuprove hiyo, kwa kitabu ya Matendo ya Mitume, Peter alikuwa ni mtu ambaye ni mwoga sana. Si mnajua hiyo? Na mnakumbuka wakati ambapo wali face Peter, kasichana, Biblia na kadescribe a youth, kasichana kadogo kakamwambia, na wewe inaonekana we ni ule umekuwa mkitembea na Yesu hii town. Peter alisema namna gani? Si alikataa? Hiyo wakati nguvu za Mungu za Roho Mtakatifu zilikuwa hazijakuwa ndani ya, alikuwa Peter ama Paulo? Zilikuwa hazijakuwa ndani ya. Lakini wakati walitoka kwenye chumba cha juu, what happened? What happened? Yes, mommy? Yes. Mighty rushing wind under After power imekuja kwa, what did Peter did? Bible inasema akapiga injili, Haleluya. Akapiga injili, watu elfu ngapi wakaokoka? Watu elfu ngapi? Sermon moja, injili moja ya 15 minutes. Sababu nguvu ya Roho imekuja ndani yake. Akashuka kwenye chumba cha juu, akapigia wa Yerusalemu injili. 3,000 people get born again. Amen. That is what happens to any believer who is full of the Holy Spirit. Are you getting what I'm saying? Sasa wacha niwaulize. Saizi mufanye open air pale alafu watu 3,000 waokoke. Mtabaki kwa hii kanisa? Kwa nini tuko wachache? Je, tumetosheka na vile tuko? Tumetosheka na hizi viti empty? Are we okay? Pastor, are we okay? Desire ya mchungaji ni kwamba kanisa lifanye nini? Sasa ili kanisa lipanuke linahitaji waumini ambao wamejazwa na Roho, kwa sababu wakijazwa na Roho watakuwa na nguvu ya kufanya uinjilisti. Wakiwa na nguvu ya kufanya uinjilisti, watu wataokoka na nyumba ya Mungu itajaa na watu. Ndio maana tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen. Vijana wa hii kanisa wakiwa wamejazwa na Roho watafanya kazi mpaka hamtaamini. Ukitembea na mtu unasikia muwasho, unasikia muwasho tu, nataka nihubirie mtu injili aokoke. Amen. Na kama mimi either nikuwe natembea kwa pikipiki, kwa gari ama nenda na ndege, yeyote yule mwenye atakuwa neba yangu, kama hajaokoka, nitahakikisha kabla nifike mahali naenda nishamhubiria injili na amepiga magoti na ameokoka kabla tufike mahali tunaenda. Inamaanisha shauku ya nafsi za watu inakaa ndani yangu. Halo? Now, acha nikuulize swali. Uko sawa na umetosheka na yule jirani yako ambaye ni mlevi? Umetosheka na yule jirani yako ambaye ni mchawi? Sasa mbona haufanyi chochote? Uko sawa ukuwe na neighborhood ya watu ambao hawaendangi kanisa? Sasa mbona hauna shauku ya kuambia watu kuhusu habari za Yesu? Ambia jirani, leo utajazwa na Roho. Jina la Bwana libarikiwe. So the Holy Spirit is the power of God in a human being. Kama hii nguvu kweli inakaa na kuishi ndani yetu, basi tuna uwezo mkubwa sana ya kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu sio mimi niishie, bali Kristo anayekaa ndani yangu. Now sikiza. Jambo lingine ambalo Roho wa Bwana hufanya ndani ya mtu, he is the power of God, then ana transfer what we call boldness. Boldness kwa Kiswahili inaitwa ujasiri. Sema ujasiri. Amen. Ujasiri. Na hii ujasiri, huyo baba amelala kabisa naota ndoto. Na hii mzee, hii ujasiri ni ujasiri. Are we together? Unaweza nipeperusha mkono namna hii? Na usikiza. Hii ujasiri ni ujasiri inafanya kazi kwa njia zote mbili. Ujasiri katika maisha ya kawaida na ujasiri katika ulimwengu wa roho. Niangalie, hebu niangalieni. Now, inamaanisha nini tunaposema ya kwamba Roho wa Mungu hupeana ujasiri?
Inamaanisha ya kwamba yeye huo, muniangalie mimi. Wamama sema amen. Yeye huondoa roho ya hofu ndani ya mtu na anapanda roho ya ujasiri ndani ya mtu. Inamaanisha ukiwa umejazwa na roho hauwezi ukaogopa mtu yeyote, na hauwezi ukaogopa shetani yeyote, na hauwezi ukaogopa chochote kile. Inamaanisha hakuna mtu ana uwezo ya kukutishia maisha kama umejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kaburini inaishi ndani yako. Tell your neighbor you are so powerful. Ambia jirani wewe ni wa nguvu, usijidharau. Haleluya. Na Bible inasema ya kwamba mtakapoenda mbele ya wakubwa, mkiuliza swali, msihatehate mtasema nini. Aliye ndani yenu atawafundisha kile inabidi museme. So inamaanisha huyu jamaa anatuongozanga hata kwa maneno na anatuongoza vile ya kujibu maswali sugu ambazo wenyewe hatuwezi tukajibu. Ana uwezo ya kukumbusha. Kama we ni mwanafunzi, Roho wa Bwana ana uwezo ya kukumbusha swali ama jibu ile ambayo utaandika kwa ile swali umepewa kwa mtihani. It is possible. Amen. Hallelujah. He is our helper. Ni msaidizi wetu. Na anatusaidia kwa vitu vingi sana. One, anakusaidia vile ya kutunza nyumba yako. Amen. Anakufundisha hata vile ya kufanya biashara ili upate faida. Anakusaidia vile ya kukuongoza ya kulima shamba ili upate mazao. He is our helper. Lakini je, mbona sasa wengine wako makanisani kwa muda mrefu na hawana ujasiri? Shida iko wapi? Wengine hata hapa kiwaambia Ruto amekuja, hebu mama simama useme neno. Hakuna nini? Ambia jirani kwa mjasiri. Aliye ndani yako ni mkuu. Asipokuongelesha wachana, ageukia jirani mwingine. Mwambie aliye ndani yako ni mkuu. Mwambie kuwa mjasiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Now, sikiza. Ujasiri na nguvu hizi. Tunaongea vitu ambavyo ukiweka kwa matendo utakuja kupata ya kwamba vinakusaidia kushinda kila hali tete katika dunia hii. Praise the Lord. Mliona vile yule mama alijibu rais wa Amerika Trump? Mliona hiyo maneno? Sema ujasiri. Sema ujasiri. So we need this power. We need this power. Huwezi ukachunga watu kanisani kama hauna nguvu hii. Kama we ni kiongozi, hauwezi ukaongoza watu wa Mungu kama hujazwi na Roho Mtakatifu. Huwezi. Kazi ya huduma inahitaji huyu jamaa. Are we together? Huwezi ukachunga kanisa kama hii kama hujazwi na Roho wa Bwana. Huwezi ukahubiri kama hujazwi na Roho Mtakatifu. Na ya kushangaza ni kwamba huwezi ukaabudu Mungu katika roho na kweli kama haujazwi na Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Bible inasema, Yesu akasema, hey, I am seeking those who will worship me in Spirit and ninawatafuta wale watakao niabudu katika roho na hakuna vile utaabudu Mungu katika roho kama haujazwi na Roho Mtakatifu. Sababu hiyo ni business ya nyanja ya kiroho, lazima ishughulikiwe na mtu ambaye ni wa kiroho. Utaonaje shida za watu bila wao kukwambia kama Roho wa Bwana hawezi akakufunulia? Utaonaje? Hiyo ndio kazi. Hiyo ndio kazi. Utaongozaje nyumba yako iwe na amani kama hujazwi na Roho wa Bwana? Nyumba ambazo ziko na mashida mingi, ukiangalia kiini sana, hiyo nyumba hakuna Mungu ndani. Hakuna Mungu ndani, si ndio? Nimewachokoza tena. Bwana asifiwe. Lakini baba amejazwa na Roho, mama amejazwa na Roho, watoto wapende wasipende, umbrella ya Roho Mtakatifu itafanya kazi kwa hiyo nyumba. Kabla mama ambie mzee pumbavu mujinga, Roho wa Bwana atamwambia hii neno mbaya, anahold, ananyamazia. Kabla mama ambie mtoto mujinga kama baba yako, Roho wa Bwana hiyo hapana. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Amen. Haya. So now listen to me. Listen. Wangapi wako hapa wanapenda umaskini? Unapenda umaskini? Unapenda umasikini kabisa? Wewe na umaskini mko comfortable. Inua mkono. Wangapi wako hapa wanapenda utajiri? Inua vizuri namna hii. Kwa utajiri mumeinua sana. Umaskini tu ya kukuwa maskini omba omba, hauna anything. Hauna anything. Yaani hata nikikuja kwako kuliko nikae kwa kitu na nipatia ngozi ya ng'ombe. Wangapi wanapenda hiyo maisha? Wangapi wanapenda tu kuishi kwa nyumba ya nyasi? Weka mkono kama unapenda hiyo. Wangapi wanataka wajenge mansion, gorofa mzuri? Okay. Sikiza, sikiza sasa. Ufanisi wa urahisi kwanza ni kupenda Mungu na vilivyo ndani yake. Umesikia hiyo? Oh my God. Ufanisi ya kwanza ni kupenda nani? Na vilivyo ni nini iko ndani ya Mungu? Holy Spirit. Father, Son, Holy Spirit. Sawa. Sikiza sasa. Roho wa Bwana akiwa ndani yako atakufundisha vile ya kufanya biashara, okay? Na akikufundisha vile ya kufanya biashara, upende usipende, utapata nini? Faida. Because Bible inasema it is God who gives us power to make wealth. Ni Mungu anatupatia nguvu ya kutengeneza nini? Utajiri. Hiyo ni maandiko. Sawa sawa. So kama haupendi umasikini, penda Mungu na vilivyo ndani yake. Hiyo ndio shortcut ya kusucceed in life. Listen, usiwahi cheka mtu ambaye ameokoka na hana kitu sahi na umcheke leo. Usiwahi fanya hivyo. Usiwahi cheka mtu mwenye ameokoka na hana chochote kwa sasa. Usiwahi. Kwa sababu kwa muda wowote na kwa wakati wowote aliye ndani yake lazima atamuinua tu. Once you are born again, the blessings of God are assured in your life. Testimony inamaanisha nini? Ushuhuda inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba Before haukukuwa hivi, lakini leo sasa uko hivi, unasimama ukushuhudia matendo makubwa ambayo Mungu amefanya kwa maisha yako. Hiyo ndio maana ya ushuhuda. Na yeyote aliye na mwana ana nini? Ana ushuhuda. Kama uko na mwana ambaye ni Yesu, lazima utasimama mbele ya watu na utestify what the Lord has done in your life. Testimony is our guarantee. Ambia jirani, usinicheke juu sina kitu sahihi. Mungu iko ndani yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu jamani wa muhimu sana kwa maisha yetu. Naomba umtamani. Naomba umtamani. Vijana wanasema hivi. Wacha niongee lugha ya vijana kidogo kidogo. Vijana wanasema hivi. The Holy Ghost ana uwezo ya kukutoa kwa ngori, kwa noma ile ambayo ni mbaya sana. Alafu huyu jamani mzuri. Kama haujaoa, anaweza kakudirect kwa wife material mzuri sana. Na kama haujaoleka, anaweza kakudirect kwa husband material na hutawahi regret. Huwezi ukaanguka. Sikiza church, huwezi, haiwezekani uanguke ndani ya shimo kimakosa na umejazwa na Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Ikiwa shimo iko mbele yako, kila atafanya hata ruhusu uanguke ndani, atakubeba kwa mabawa kama tai na uruke hiyo shimo. Ndio maana ni mtu wa muhimu sana. Ukiwa ndani yake naye awe ndani yako, hata wakiweka sumu kwa chakula yako, either uikule ama usiikule, hiyo sumu haitakuua. Kwa sababu gani? Ako na nguvu ya kuparalyze kila chochote cha kuzuru maisha yako. I love him. Love him. I love him. Now, another thing ya mwisho alafu tuombe. Huyu jamaa analetanga revival. Sawa? Haleluya. Revival kwa Kiswahili inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Uvuvio. Saa hizi kwa mji wa Migori kuna revival kubwa sana na Mungu amechagua kanisa moja ya IGM. Ha? Uvuvio mkubwa inasambaa yote because of that church. Na hiyo ni kazi ya sasa. Uvuvio iko katika sehemu tatu. Kuna ile tunaitwa personal revival, corporate revival, nation revival. Amen. Lakini wacha niongee tu ile ya personal revival. Inaitwa uvuvio wa kibinafsi, wewe mwenyewe. Kuna uwezekano Mungu aachilie uvuvio ya kibinafsi ndani yako wewe mwenyewe. Na wakati unaona mtu anaanza kuencounter revival ambayo ni kibinafsi, hiyo inashika every area of his life, in your finances, in your career, in your business, in your family. Kuna kuwa tuna the spirit of multiplication yenye ina attack your life in everything that you do. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Unafanya kazi kidogo lakini unapata matokeo makubwa. Unalima eka moja lakini unapata magunia zaidi ya abnormal. Hiyo inaitwa personal revival, na inaanzianga kwa roho ya mtu ambapo ina transfer kwa mazingira yako yote mahali unakaa. So lazima kwanza roho yako ipate hiyo uvuvio, na roho ya mtu inapopata uvuvio, sasa hauhitaji mtu kukuforce uende kanisa, Hauhitaji mtu kuforce ufanye kazi ya Mungu. Hauhitaji mtu kuforce ukuje uimbe hapa. Hauhitaji mtu kuforce uabudu Mungu. Hapana. Personal revival ni moto ya roho inachochea roho yako ili ufanye kazi ya Mungu bila kusukumwa. Haifai pastor kutafute sana ati uko wapi Mary, mbone wa mama wamekuja na wewe haujafika. Hauhitaji hivyo. Hiyo vuvio yako binafsi inakufanya unaamuka na unaanza kulelea kwa nyanja ya kiroho zaidi ya kila mtu. Baadaye Mungu anaitransfer, unaanza kuambukiza wengine. Amen. Bwana asifiwe. Because ni moto iko ndani yako, lazima unaanza feel uambukize. Kama ni idara ya wamama, unafeel ai wamama, unajitokeza, tunasikia wacha nitembelee wamama, wacha nianze kuencourage watu. Ukikutana na mtu, maneno ambayo inatoka kwa kinywa yako ni maneno ya kuhimiza mtu na kumtoa chini na kumuinua, si ya kumfinyilia. Inaitwa personal revival. Number 2, corporate revival inamaanisha kwamba kama kikundi ya sifa na abudu ita encounter the power of the Holy Spirit and revival, utaanza kuona hapa saa ile wanaimba, washirika mkiwa mnasikia kuna nguvu ambayo si ya kawaida ndani ya hawa jamaa nowadays. Something is unusual in the life of these guys nowadays. Are you getting what I'm saying? Hauambiwi, lakini unahisi tu. Unahisi tu, leo ibada leo iko kitu ambayo sio ya kawaida. Pastor wako akisimama kuhubiri, na leo huyu mzee namna gani? Hajawahi hubiri namna hii. Hiyo inaitwa a revival yenye ilianza na mtu mmoja inaanza kusambaza kwa wengine, kitambo ishuke kwa congregation, the church is gone with the power. Sasa hapo kwa level kama hiyo, hakuna pepo, hakuna ugonjwa, hakuna infirmity ambayo inaweza ikasimama mahali ambapo Roho wa Bwana amewachilia uvuvio. Hakuna. Hallelujah. Hallelujah. Now, personal revival itakusukuma ati aungoji ifike Sunday ndio kuje uabudu Mungu. Inakusukuma unaabudu Mungu ukiwa hata peke yako. Funga mlango ya bedroom yako, watu wanasikia tu ni ndimi za moto zina, eh? Inaitwa personal revival. Sasa scripture ya mwisho, Yoeli anasema hivi: at the last days I will pour my spirit upon all. Siku za mwisho nitawachilia roho yangu juu ya vyote vyenye, tafadhali ongea na mimi, vyote vyenye. Je, mnajua tunaishi siku za mwisho? Mnajua tuko siku za mwisho? Let me tell you for your information, muda wowote kwa wakati wowote sasa Yesu anaweza kakuja. Mnaogopa? Mnaogopa? Wangapi wanataka Yesu arudi? Hai, wengine wamekataa. Ukatae usikatae, anakuja. Muda wowote kwa wakati wowote, huyu jamaa anafanya nini? Kwa hivyo tuko nyakati za siku za mwisho. Na anasema kwa wakati huu nitawachilia roho wangu kwa wote ama vyote vyenye mwili. Watoto wenu wa kiume na wa kike watafanya nini? Vijana watafanya nini? Jesus. Vijana watafanya nini? Na wazee? Vijana wataota ndoto. Wazee na vijana watatabiri. Watatabiri ama wataona maono? Vijana wataona maono na wazee watafanya nini? Sasa wacha nikupruvia kwamba we are in the last days.
Je, do you see the way God is using young people around the world? Je, mnaona vile Mungu ako anatumia vijana dunia kote? Statistics ya wahubiri inasema ya kwamba 2024 preachers who are coming up as young men ni wengi kuliko wale wazee walianza injili zamani. So lazima tujue ya kwamba tunaishi siku za mwisho ambapo vijana wanatoka kwa kufanya kazi ambayo si ya kawaida. Ukisikia mtu anaenda studio anaimba wimbo unashangaa, huyu mtoto hii power ametoa wapi? Tuko siku za, so it is our turn. Tell your neighbor, hii ni muda wetu. Ambia jirani, hii ni muda wetu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Now the last thing as we are praying, ukiwa umejazwa na Roho, kuna kitu huwa inafanyika kwa maisha ya mtu yenye inakuanga so abnormal, yenye mtu akikuangalia nafikiria umerukwa na akili. Inaitwa the spirit of thanksgiving. Amen. Roho ya shukurani. Roho ya shukurani inakuwa rahisi kwa mdomo wako. Amen. Praise the Lord. So unapata ya kwamba hata kama unapitia nini kwa maisha, lakini una feel tu kuambia Yesu asante. Na hiyo ni siri kubwa sana ya kufanya Mungu atoke kwenye kiti chake cha enzi na ashughulikie maneno yako. The power of thanksgiving inakuja na uvuvio ya Roho Mtakatifu ndani ya muumini. Wakati wengine wanalia, wewe unafanya nini? Unapatia Bwana shukurani. Amen. So unashukuru Mungu kwa aina tatu. One, unashukuru Mungu kwa ile amefanya. Number two, unashukuru Mungu kwa ile hajafanya. Number three, unashukuru Mungu kwa ile ako karibu ku personal revival. Ikishuka kwa mtu mwenye anacheza keyboard, my goodness, akiweka mikono yake kwa mashini bila wimbo, unasikia waves zote zina change kwa nyumba ya Mungu na watu wanaanza abudu Mungu. Personal revival. Stand up on your feet. Let's stand up on your feet.